Wakulima wa majani chai kaskazini mwa bonde la Ufa wamo mbioni kuimarisha kilimo cha majani chai ya zambarau almaarufu purple tea katika eneo hilo. Basi kulingana na wakulima hao, zao hilo hukabili makali ya ukame na pia ni dawa kwa magonjwa mbalimbali. Katika makala maalum ya Shajara Viwandani, tunakujuza namna majani ya zambarau hutengenezwa.
Karibu katika kaunti ya Nandi. Eneo hili ni bora haswa kwa kilimo cha majani chai. Lengo langu hapa ni kuona jinsi wakulima wamechangamkia ukulima wa majani chai ya zambarau almaarufu purple tea ambayo ni mpya katika soko la Kenya.
Kenyan farmers are very willing to embrace a new thing. And so we've quite a number of farmers. I hear the total acreage of this tea now at a national level is about 400 hectares of tea, which is very small, obviously, compared to the other tea. So there are quite a number who have embraced, and many more who would be willing definitely once they know the market dynamics.
Miaka 4 iliyopita, taasisi ya kilimo ya chai nchini Kenya ilianzisha kilimo hiki katika eneo hili ili kuongeza aina nyingine ya ladha ya chai kando na ile ya kawaida, jambo ambalo wakulima hapa wameonekana kuliimarisha na kuchangamkia kilimo hiki. Licha ya chai ya zambarau kutumiwa nyumbani kama kinywaji, wakulima hawa wanasema kuwa chai hii pia inatumika kutibu magonjwa kama vile shinikizo la damu na mengine mengi.
This tea is very rich in anthocyanins. The purple color is a chemical called anthocyanins, which really is very critical in your body. So it helps in fighting free radicals in our body systems. So it's very good for that purpose.
Zaidi ya tani 2 hadi 3 ya chai hii huuzwa katika taifa la Canada kila mwezi. Kulingana na wakulima hawa, zao hili pia hufanya vyema nyakati za ukame na linaweza kukuzwa maeneo mbalimbali nchini.
Nilianza nikapanda green kidogo, then hii purple tea ikafika. So nikashift kwa sababu walikuwa wanasema it's of more, iko na pesa mingi. Tulikuwa tunaambiwa inaweza rise 200 shillings per kilo. So then I decided to plant.
Katika kiwanda hiki cha Tumoi ambacho ndicho kiwanda cha kipekee cha kusaga chai hii ya zambarau, wafanyakazi wanaendelea na shughuli zao za kawaida.
Huwa tukishaleta chai, tukisha receive, tunachukua withering trough, inawita for around 6 hours or 2 hours, from 2 hours to 6 hours. After drying sasa tunachukua for infusion, wana verify kama ilipata the color and the flavors.
Wakulima sasa wanaiomba serikali kutafuta soko na pia kuhamasisha wakulima wengine kuhusu zao hili kote nchini.
If the government, and I believe they can, if they can really assist us in marketing the product and making the procedures of maybe exporting, it will be very, very good. And even as we also ask the Ministry of Agriculture to continue giving us different clones on this purple tea.
Kwa sasa aina hii ya chai hukuzwa maeneo haya ya Nandi, Kericho na Meru. Victor Moturi, Safu ya Biashara.